Katika kuunga mkono juhudi za mama na kuliangalia hili tamasha la Kizimkazi, tuliona tuweze kufanya mechi kati ya Simba na Yanga ambayo ndani yake tutakuwa tunahamasisha jamii ili iweze kuepukana na hizo mambo ya afya ya akili. Lakini kama nilivyosema mwanzo, mechi hii ya Simba na Yanga ambayo imeratibiwa na mratibu wetu Bwana Flash ilifanyika pia mwaka jana, lakini kwa bahati mbaya mshindi hakupatikana. Kwa hiyo mwaka huu ile mechi inarudiwa na lazima mshindi aweze kupatikana, na mheshimiwa mwenyekiti wa taasisi ya MIF, Mwanamke Initiative Foundation, ameahidi kwamba katika mwaka huu mshindi wa kwanza atapata milioni 5 pamoja na medali za dhahabu, lakini mshindi wa pili atapata mshindi wa kwanza na kombe pia atapata, samahani kidogo. Mshindi wa pili atapata milioni 4 pamoja na medali za fedha, na pia kutakuwa kuna component ya kuwa na shabiki bora ambaye atachaguliwa naye atapata zawadi, lakini pia kutakuwa kuna mfungaji bora ambaye atafunga goli la ushindi naye kuna zawadi yake ambayo pia imeandaliwa. Lakini pia tutatoa zawadi kwa mchezaji mwenye nidhamu katika ile mechi ya fainali, atapatikana hapo. Lakini pia kwa sababu Mwanamke Initiative Foundation ni taasisi ambayo inaongozwa na mwanamke, imeona pia ni vema tukatoa zawadi kwa shabiki mwanamke ambaye atakuwa amechipukia katika ile mechi. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi, tutamjua mwanamke pia naye atapata zawadi.
Utaratibu tutakaotumia ni kama ambao wa awamu ya kwanza ambapo tumeishia, tunaendelea pale ambapo tumeishia. Tukumbuke kuwa tumecheza awamu ya kwanza na hawajaweza kupatikana mshindi kwa sababu zilipigwa penalti mpaka dakika za mwisho na bado hajaweza kupatikana mshindi. Kwa hiyo safari hii pambano hili la mashabiki tunataka tukalimalize moja kwa moja. Endapo ikitokezea kama ambayo imetokezea mwaka jana, safari hii tutarusha hata kwa njia ya kwenzi, lakini mradi safari mshindi lazima patikane. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Kiwanja ambacho tunaweza kutumika itakuwa ni tofauti na cha mwaka jana. Tutatumia kiwanja cha Kajengwa kutokana na ubora wa hicho kiwanja, na safari hii hata mabadiliko ambayo ya awali ya kwanza tunaona kuwa kila maskani imetaka lazima tukaende tufike katika maskani husika.